Posti wake zenu, sijui mnanielewa? Sio wasanii tu, mtu yoyote. Sawa bwana, utakiwi kumposti wife tena, tunasifia jina, tuna rebrand wife. Sasa wewe tena kwa sababu ushakuwa social media, we komledia, we mchekeshaji, we msanii, we influencer, kutwa kwa siku mke wako unamposti mara tatu, eh? Azana azuri ushamposti, azana saa 10 umemposti, azana jioni saa 12 isha ushamposti. Oya, kama kapotea babu, au utafikiri anatangaza matangazo au tena ndo tukawa tangazo la Mtufudenke, eh? Kwa nini jamani ambadiliki, eh? Wewe umejiposti saa 12, saa 2 asubuhi umemposti mkewe, saa 5 mchana umemposti mkewe, saa 6 umejiposti. Vipi babu, mnakwenda wapi nyinyi wasanii? Mbona mnapotea? Na sio wasanii tu, kwa watu wote ujumbe ukufikieni. Acheni kuposti watu wenu au viumbe wenu au kwa jina lingine la romantic wife. Acheni kuwaposti, mnapoteza haki zenu za msingi. Wewe unajua unapomposti mke wako kwa siku mara tatu tayari pale ushaika zongo, au hujui? Au mko kibiashara? Hatuelewi. Maana wengine labda unamposti wife mko kibiashara. Sasa hivi maana ndoa ziko kimkataba, mshaelewana. Paso kwa paso, afu afu. Ni posti nikulipe. Oya, acheni babu, mnapoteza haki zenu za msingi. Umeona sasa ile mtokea Mtufudenke? Kamposti wife, unaona sio alikuwa kwenye mikataba, ni posti nikulipe, tayari imekuwa zongo sasa. Oya, sio poa babu. Hebu jitambueni, jifahamuni. Unapomposti mkewe jua kabisa kuna tatizo au kuna kitu gani mpaka unamposti mkewe. Usitake sifa tu za mitandaoni kila kukicha kumposti mkewe, kujifanya nyie ndo maisha yenu mazuri, nyie ndo kila sehemu mko nyie, nyie kila sehemu mnaonekana nyie, mnataradadi nyie. Oya babu, itakukostini hiyo, afu ikija kurudi reverse, reverse yake inakuwa haina breki wala haina vigongo chini kuzuia. Oya, sio poa babu. Hey, mjifunze, acheni sifa za mitandao. Oya, ukiona watu wanakusifia sana ujue unakosea. Labda nikwambie, ukiona watu wanakusifia sana kwenye mitandao ujue kuna kitu unakikosea. Shauri zenu, mimi nakwambieni, si tuna elimu dunia ujue. Oya, si mataikuni ujue, si taikondo ujue babu. Hey, acheni kuwaposti wake zenu kwa jina lingine wife, narudia tena. Haya, sasa Mtufudenke unaona alomkuta. Umeona alomkuta, anamtafuta mganga wakati yeye mwenyewe ndo alikuwa anajitibia. Oya, tuishie hapo tulikoishia. Hii unaweza ukasema series ya Kikolea. Hii unaweza ukasema series ya Kikolea. Wasomi hai.
Baby nakupenda, umeshinda hata Britannia biscuit wangu baby na kulovulovu tu yani mabikwe lombolombo.